Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Fahyma.
Fahyvanny
E bwana, Fahyma sasa hivi anakuwa wa moto.
kanazidi kuwa kazuri.
Watu wanasema eti Paula kaondoka, umeanza kuonesha matashtiti.
Eh? Kwamba mpaka kishaondoka panya anajitawala.
Mwacheni mtu ale raha bwana.
Sasa wanaanza kutamba, yule aliyekuwa anatusumbua hayupo. Aliyekuwa anasababisha mimi nipate stress, niwe na msongo wa mawazo kaondoka. Kwa si mimi nina uhuru wa kufanya chochote. Ndio maana mtoto anaenjoy kabisa. Kwa vizuri pia, sio vibaya. Acha afurahie maisha, acha enjoy.
Tunasema maisha ni haya haya.
Tunaishi mara moja alafu.
Tunaishi mara moja.
Kwa hiyo inabidi sometime jipe furaha mwenyewe, furahie.
Bwana nani? Paula kiuno kipo.
Fahyvanny.
Eti, samahani jamani. Fahyvanny kiuno kipo.
Yuko vizuri, huwa yuko vizuri mdada huyu. Sema tu ni kwamba sijui tu wanaume wanataka nini. Unajua kuna watu wanalia kabisa, mimi nikimpata Fahyma ndo atakuwa mwanamke ambaye nitaishi naye maisha yangu yote mpaka nazeeka, mpaka nakuwa kikongwe nataka. Lakini kuna mwingine pia anasema unakuwa naye sijui nini mahusiano ni nini. Kwa hiyo hapo nashindwa kuelewa. Kila mtu japokuwa kila mtu ana mapungufu yake. Lakini mimi Fahyma nilikuwa naona ni mwanamke ambaye ningedumu naye.
Kati ya Paula na Fahyma unaona nani yupi kwako wewe?
Kwangu mimi
Na usilaumiwe na mtu yoyote. Na judgment zako mtu asizijaji.
ni Fahyma. Ziheshimiwe, ni Fahyma.
Kwa sababu gani?
Fahyma na mimi namuona tu kwa mimi ni mwanamke ambaye naona nikiona huyu hapa naweza moyo wangu unaridhika, unakuwa na furaha. Lakini Paula pia sio kama ni mbaya, ni mzuri, nilisema tu kila mtu aga na chaguo lake.
Mi Fahyma kinachonifurahisha ni mpambanaji.
Anajituma. Yuko vizuri pia kwa swala hilo.
Kwa sababu kama Rayvanny anasema nilikuwa nakukataza, unaniona mimi mjinga. Nakwambia hayo ni matumizi mabaya ya pesa Fahyma. Rayvanny aliandika hivyo. Ni matumizi mabaya ya pesa Fahyma. Kwenda photoshoot unataka milioni 2.
Milioni 2.
Watu wakashika kitu. Mama, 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 mama.
Milioni 2 zote hizi. Kwa sababu kana kasingizia hivi kweli milioni 2, milioni 2.
Sasa mimi nikategemea baada ya Rayvanny kuwa ameachana na Fahyma kataacha kuposti, lakini ndio picha zikawa nyingi.
Yep. Ma picha. Mwendelezo ni uko pale pale. Kwa hiyo lakini milioni 2, milioni 2 za kwa hiyo picha likasingizia.
Alikasingizia labda kalikuwa kanaomba ile kanajenga kwa wote.
Labda wanataka kujenga kwao kana au wanajenga daraja la mtaa na yeye mama ameomba mchango na yeye amuombe mwanangu naomba hela ya photoshoot.
Naomba photoshoot. Akipewa milioni 2 anatoa hapo 40,000.
Anatoa 40,000 kwenda kupiga mapicha picha hayo. 50,000 au laki tufanye. Tuwape kidogo.
Sasa Fahyma bwana pia akaweza kuposti hapa video ambayo inaonesha akiwa anageuka geuka, alafu akaja alafu tu akatagi pale ile Rest Cosmetics ambayo anafanyia hapo nali ubalozi wake.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba dada ni mpambanaji, dada wewe ni jasiri, dada unajielewa, najikuta na kupenda bure, usirudi nyuma wala usikatishwe tamaa, wewe ni wa thamani na ni wa juu, nakupenda sana.
Pambana. Usirudi nyuma tena.
Mimi hicho kumbe yani watu wameona hicho kitu pia.
Usimrudie Rayvanny.
Mimi nakaona ka Fahyma nikapambanaji sana.
Kapambanaji. Kanapambana kuweza kutengeneza empire yake. Wanawake siku hizi wako hivyo, walio wengi. Unajua siku hizi wanawake ambao wanategemea wanaume wanaweza kupungua sasa hivi. Mwanamke sasa anapambana kuwa na cha kwake.
Kweli.
Anapambana kuwa na vitu vyake mwenyewe yeye kama yeye. Kwa hiyo wale wanawake mategemezi wanazidi kupungua. Wanadai kwamba mwanaume anazidi kupata pesa ndio wanawake wanazidi kuwa wengi kwake. Mwanaume anapozidi kupata pesa wanawake wanaomfuata wanakuwa ni wengi.
Ukifilisika wanakimbia.
Lakini wanakimbia. Lakini mwanamke anapozidi kupata pesa ndio anazidi kujiweka mbali na wanaume.
Na wanaume, okay, wanaogopa.
Kwa hiyo hapo manake huyu wanakuwa wanaogopa sababu mwenye pesa huyu, kwa sababu anachukua mfano, kwa mfano Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ana pesa lakini
Kutongozwa kwake inakuwa ni shida.
hana mwanaume ambaye anaeleweka. Kwa hiyo unaamini kabisa kumbe inaonekana kweli mwanamke akipata pesa wanaume wanaanza kumuogopa na kuwa anakaa mbali. Lakini mwanaume akipata pesa wanawake wanaanza kusogea karibu yake.
Karibu.
Mambo yako hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba Mama Jadeni ndo ameingia mjini, Paula anaweweseka na ataweweseka kweli kweli huko masomoni.
Atakuwa na pressure. Ikatokea hata siku moja pap, na siku akipata chance Fahyma atamuumiza yule mtoto, atamuumiza vibaya sana. Yaani siku akipata chance Fahyma ya kukutana na Rayvanny, basi Paula atakuwa na maumivu makubwa sana, anaweza kurudi nyumbani.
Kwa sababu Katafanya makusudi, kwanza kafanya hata makusudi yani.
Na Rayvanny anaweza asiruhusu hicho kitu.
Nataka namkumbatia afu kanapiga hata kama shamwandaa mtu nipige picha, namkumbatia, kana namkumbatia hata kana mchumu nini. Sasa unajua kama simu hana mkononi.
Alafu aposti yeye.
Alafu inapostiwa sehemu nyingine, inasambaa
Kuja kuonekana kwa
kwa Kajala, Alafu anatumia hata Fayma huko anaanza he, na anatumia na Paula anasema kwa nini unifanyia hivi kumbe yani mimi natalia mtoto watu atashindwa kusoma.
story.
Sio akipata tu chance na Rayvanny kwa makini sana. Haya watoto kata muharibu kisaikolojia yule binti atalia sana. Kwa hiyo inabidi hata kama akija kuonekana, kwa sababu hata kwa mfano sasa hivi akija kuonekana Rayvanny yuko na yule mtoto wake Jaden, Paula anaweza kaamini kwamba walikuwa wote.
Anaweza karudi akaacha masomo.
Yaani haamini kwamba hivi hawa labda kamwagiza mtoto ametumwa hata na bodaboda au kafanya nini, lakini hata mimi inaonekana Rayvanny alikuwa ameenda kwa Fayma. Inaonekana Rayvanny amelala kule au Fayma ameenda kwa Rayvanny. Hiyo inakuwa na hisia sipo kwa sababu juzi kati ukiona inaonekana Rayvanny yuko na mtoto, labda walikuwa wote, mtoto labda aliagizwa akaja akamchukua, wapo wote anamuona, lakini sasa hivi hatakuwa anaamini tena. Kiwa mtu Rayvanny yupo na mtoto basi wamerudiana, wewe ndio umechemsha kipolo, vitu kama vile. Katakuwa na kazi sana.
Huyu amesema kwamba hapo sasa jamani akasome huyo Paula, aachane na hizi kiki. Kwa sababu kwamba Paula yuko Dubai, hawezi enda shule, bichwa limejaa mapenzi na guvu ni kwamba ni kuvaa sare ni mabwana za watu. Ni kuvaa sare na mabwana za watu.
Kuvaa sare na mabwana za watu.
Sasa ni kuvaa zwale. Huyo anasema kwamba mabwana gani tena jamani? Kwani huyo Fayma ana cheti cha ndoa? Swala ni cheti cha ndoa.
Hajaolewa? Tuamini kama kweli ni unasema kwamba mabwana za watu, ameolewa, hajaolewa. Sasa kaka kutulia.
Hivi kwani ukiishi na mwanamke muda mrefu sana kwani mke wako eti hata kama hamna ndoa eti?
Hapo jalishwa ile sio ndoa, hata mkiachana. Labda anaweza kusema kama amenitumia muda mrefu kwenda tunafunga ndoa lakini amegoma kufunga mimi ndoa. Lakini yule sio mke wake. Sio mke wake. Yaani hata kama wataka kwenda kushtaki yule, unaweza ukashindwa kesi.
Wazazi wameshahalalisha lakini ukuta Paul nani?
Labda ile official, labda kama ndugu na jamaa wanafahamu ushatoa chochote, lakini kama ni hizi tu kama mnachukua mtu wapenzi imedumu sehemu, hapana, hiyo haina kesi hiyo.
Wewe jidanganye.
Haina kesi hiyo.
Kana mtoto wa mtu alafu nasema mna serikali.
Haina kesi hiyo.
Wewe unafunga kama mwanasheria au hujui serikali inasemaje?
Kuna kisa kimoja, kuna dada mmoja alikuwa na mchumba yake kabisa kabisa anapeta ya uchumba na mpenzi wake, lakini mpenzi wake akawa amefunga ndoa na mwanamke mwingine akiwa bado kwenye uchumba. Yaani yule mwanamke alimwaga kama kuna rafiki yangu tuenda kwenye sherehe, akamwambia, yaani walikuwa wote usiku wamelala wote, asubuhi anamwaga naenda, kuna rafiki yangu naenda msindikiza kwenye sherehe, alafu tunaenda kanisani, yule mwamba akawa amefunga naye ndoa yule mwanamke mwingine, alafu yule mwanamke
Huyo mwanaume alikuwa anataka nini? Yaani huyo ni wa kupiga risasi mwanaume.
amekuja akaja kutumia picha, akaambia kwamba mume wako kafunga ndoa, tunashangaa.
Ambao aliagwa anaenda kwa rafiki yake.
Aliagwa nenda kwa rafiki yake, akashangaa. Kwa hiyo anasema kwamba na yule mwanamke amekula kiapo, anasema kwamba hivi kitu nitakachokufanyia, anaitwa by the way, anaitwa mwanaume anaitwa Imani Williams sijui, anasema William nitakachokufanyia kitakuwa ni funzo kwa wanaume wote duniani. Akasema huyu kashaamua kazi. Nilikuwa nataka aje mfanyie kitu kibaya sana.
I say, pole sana bwana. Pole sana.